Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii. Hii hapa na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, siku ya jana kama unavyoelewa bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya IDDI PILI. Basi moja kwa moja bwana, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimehappen pande hizo. Bwana ni kwamba of course watu huwa wanasherehekea Idi Mosi na Idi Pili kama ilivyokuwa ada, na siku ya Idi Pili bwana ni kwamba Konde Boy yeye alienda kusherehekea na moja kati ya viongozi wastaafu wa taifa hili hapa la Tanzania. Tunazungumzia rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye tunaweza kusema kwamba ndiye rais pekee ambaye ameiongoza nchi hii hapa ya Tanzania ambaye tuko naye mpaka leo hii. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu bwana, naendelee kumtunza Mheshimiwa Jakaya. So jambo ambalo limehappen ni kwamba ni mtu ambaye yuko very socialized, yani ni mtu ambaye yuko karibu sana na vijana. Tunakumbuka hata kipindi cha uongozi wake vijana walikuwa wanamkubali sana Mheshimiwa Kikwete. Kwa hiyo hiyo dhima imeendelea mpaka leo hii, bado Mheshimiwa Kikwete ameendelea kuwa karibu na vijana, amekuwa akishirikiana nao, amekuwa akiwasupport, kuwapa moyo, kuwashauri, kupiga nao story kama hivi, na vijana nao pia wamekuwa wako karibu naye sana. Sasa this time around ni Harmonize tumemwona akiwa yuko very close na Mheshimiwa Kikwete, na hii ni mara ya pili tunaona wame meet hawa watu wawili, maana before pia tulisha kuwaonaga zamani, pia Harmonize alishawahi kumtembelea Mheshimiwa Kikwete, lakini this time around pia the same thing applies tena kwa mara nyingine, ni kwamba Konde ameenda tena kumtembelea Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na ilikuwa ni siku ya Idi Pili. Na this time around bwana ni kwamba ameenda, hajaenda peke yake, ameenda na mpenzi wake, namzungumzia Poshi Queen. Kwa hiyo sababu ya kwenda ni kwenda tu kumtembelea, ameenda na Poshi. Na ukitazama picha inaonyesha kabisa kwamba picha hizi bwana zinaonyesha ni watu ambao walikuwa na bashasha, tabasamu, maridhawa kabisa, kuonyesha kwamba walikuwa wana have a really great moment. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na jambo lingine ni kwamba tumeona vijana wengine ambao pia wameshawahi kwenda kumtembelea Mheshimiwa Kikwete ni pamoja na Hassan Mwakinyo, ameshawahi kwenda Diamond Platnumz, Ali Kiba, Mwana FA na wengine wengi. Ukizungumzia wasanii ni bado Mheshimiwa Kikwete bado anaendelea kuwa karibu na wasanii, na hata juzi wakati katika sherehe za wasanii wengi Mheshimiwa Kikwete pia anakuwepo, kama uzinduzi wa album ya Harmonize ya kwanza, uzinduzi wa album ya Marioo, uzinduzi wa album ya Jux kama sikosei, kama sio Jux basi ni Barnaba ambayo Diamond pia alikuwepo pale Mlimani City, uzinduzi wa album ya wasanii wengine wengi, lakini pia katika shughuli nyingine za wasanii kama vile juzi hapa katika shughuli ya Alikiba ya kuzindua redio yake ya Crown FM, tunakumbuka pia Mheshimiwa Kikwete alikuwepo pale kama mgeni rasmi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa katika hizi picha bwana, kuna page tofauti tofauti, maana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwa siku mbili hizi baada ya Idi, Idi Pili na leo. Ni kwamba hizi picha zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni, na tukitazama page nyingi sana pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize na mpenzi wake Poshi Queen jana walikula Idi Pili na familia ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio maana nimekuambia pia ni jambo ambalo tunamcherish sana Mheshimiwa Kikwete kutokana na kwamba ndiye rais wetu bwana mstaafu aliyebaki, kwa sababu tunafahamu kabisa baba wa taifa Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere ameshafariki muda kidogo, lakini pia vile vile ukimzungumzia rais aliyefuata baada ya Nyerere tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Mwinyi amefariki siku chache tu zilizopita, umeona bwana. Lakini hapo pia kuna Mheshimiwa Mkapa naye pia ameshafariki, amekuja Magufuli naye pia amefariki, lakini rais mstaafu ambaye amebaki ni Kikwete tu, na ndo huyu ambaye tunamuona bado akiwa yuko karibu sana na vijana. Ni jambo zuri mno. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Harmonize na mpenzi wake Poshi Queen wakiwa pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete sikukuu ya Idi. Yeah. So page nyingine wamekuja pia hapa wameripoti kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu anasema bwana kiukweli mwaga makopa mengi kabisa kwa rais wetu mstaafu, bado yuko karibu na vijana. Harmonize na mpenzi wake wameenda kula nao siku ya Idi. Yeah, of course. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya tukio hilo au habari hiyo kusambaa huko mitandaoni. Huyu hapa anaitwa Amzu amesema kwamba bwana, kiukweli Watanzania jamani, mimi okay, kuna mtu hapa amekuja kutangaza biashara kwa mdogo sababu baadaye bwana, kumbe Poshi ni mpole sana, au kwa vile yuko na mheshimiwa rais hapo anaonekana ametulia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, tunamkumbuka Kikwete, tumemiss sana, alikuwa ni mmoja kati ya marais ambao alikuwa yuko karibu sana na vijana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Mheshimiwa Kikwete bwana ametisha sana, tunamuona anazidi kuwapa moyo vijana. Yeah, of course hiki ni kitu kizuri. Hiki ni kitu kizuri sana, lakini tunaweza kusema kwamba marais wote wamejitahidi sana kiukweli kuwa karibu na vijana, na vijana wengi sana wamekuwa wakigravitate toward kwa marais ambao wamepita. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea enzi za Mheshimiwa Magufuli bwana, unakumbuka Harmonize alikuwa yuko very close na Magufuli. Unakumbuka walikuwa wanampigia mpaka Harmonize akabadilisha wimbo wake wa Kwangwaru akatoa remix kusifia kazi ambayo Mheshimiwa Magufuli ameifanya. Lakini pia vile vile hii issue haikuanzia kwa Magufuli, ilianzia kwa Kikwete, lakini mpaka sasa hivi kwa Mama Samia pia tunamuona Mheshimiwa wetu Rais wa Mama Samia, Samia Suluhu Hassan amekuwa yuko very close pia na vijana na amekuwa akiwasupport sana, na ndio maana naye pia amekuwa kipenzi cha vijana hususan wasanii wa movie na filamu hapa Tanzania. Umeona bwana, so ndio maana mambo kama haya tunayaona yakiwa yanaendelea huko mitandaoni, na comment zimemwagika nyingi sana. Naweza nikakwambia kwamba comment ni nyingi na wingi wa hizi comment ni makopa kopa, ni mengi sana. Kwa ndio maana bwana, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na mama yetu, Mungu awalinde, awalinde na awajalie afya njema, maisha marefu yenye amani, upendo. Na pia vile vile Watanzania nikiwepo mimi bado tunakuhitaji sana taifa letu. Nikizungumza mzee kwa nafasi niliyokuwa nayo, wewe ni mzee wa Tanzania nzima. Huyo anaitwa Abdallah Salum amekuja kucomment hivyo. So of course watu kama hawa ambao wameshawahi kuaga na nyanja za juu katika uongozi, ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika serikali na katika maendeleo na almost kazi za kila siku katika taifa hili hapa la Tanzania. Unaelewa kwamba Mheshimiwa Kikwete ameshawahi kuongoza hii nchi vizuri tu. Kwa hiyo obviously hata wanasiasa wachanga nao wanaweza wakawa wanamtumia kwa ajili ya kama mawaidha, ushauri na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Kwa hiyo uwepo wa watu kama hawa marais wastaafu, usije kadhania kwamba ni jambo dogo, ni jambo zito na ni jambo zuri. Kama hivi Mheshimiwa Kikwete alivyo, basi unaelewa kabisa kwamba kuna wanasiasa wengi sana wachanga lazima watakuwa wanaenda kwake kwenda kumuomba ushauri wa hapa na pale. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona Harmonize hakuvaa kanzu? Bwana, hayo ni maneno tu ya wadau huku mitandaoni bwana, wanaga dogo. Harmonize tunaona kwamba alikuwa amevaa vizuri tu, alivaa jezi ya Yanga. Bwana, hakukuwa na ulazima sana wa kuvaa kanzu kwa sababu alikuwa aende msikitini vile vile, japokuwa ilikuwa ni siku ya Idi. Alikuwa amevaa jezi ya Yanga na suruali nyeusi. Lakini pia vile vile kwa upande wa bidada Poshy Queen alikuwa amevaa nguo ya heshima kabisa. Bwana, alikuwa amependeza kweli kweli by the way. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Lakini kwa upande wa Mheshimiwa Kikwete kama kawaida amevaa shati kali. Mama Salma Kikwete pia the same thing, walikuwa yani in short ni kwamba walikuwa wamependeza ipasavyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa wamepiga picha kama tatu hivi tofauti. Kuna picha mbili za mbele na moja Harmonize akapiga selfie fulani hivi kali sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So moja kwa moja nadhani utakuwa unaelewa kwamba kumekuwepo na mambo mengi sana. Nadhani pia Mheshimiwa Kikwete naye pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao wako karibu na Mwakinyo. Ni kitu ambacho tunaelewa hata Mwakinyo wakati amepata msiba kwenda kule katika mazishi ya mama yake mzazi huko Tanga, Mheshimiwa Kikwete naye pia alijitoa kweli kweli, naye pia alihudhuria mazishi yale, kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Kikwete sio tu kwamba anajitoa katika uzinduzi wa album au labda kuwasupport vijana katika shughuli zao, biashara na vitu vingine kama hivyo, lakini pia amekuwa akijitoa mpaka kwenye matatizo, nyakati za huzuni pia huwaga anajumuika na vijana kwa ajili ya kuwasupport, kama vile alivyojitokeza kipindi cha msiba wa mama mzazi wa bondia maarufu hapa Tanzania Mwakinyo. Nadhani pia Inaeleweka kwamba Harmonize alikuwa na idea ya kupigana na Mwakinyo. Obviously itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo walivizungumzia, kwa sababu nakumbuka kwamba Mwakinyo na Kikwete wako karibu, lakini pia Harmonize naye pia na Kikwete wako karibu, na hivi karibuni tulikuwa tunaona mambo yakiwa yanaendelea huko mitandaoni, na tulikuwa tunaona kwamba tulikuwa tunamuona Harmonize anataka kupigana na Mwakinyo. So obviously maybe wamelizungumzia hilo pia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.